Morning, wadau of JumyTV. We thank God for the gift of life. Today is on Monday. Monday. Wednesday leo. Sorry, sijui days juu si umejua ukifanya kazi ofisi ndio huwa unajua days na madate. So maana mimi mahali ofisi yangu iko ni hapa. Kama ng'ombe hawezi jua date ni nini. So tunataka kushughulikia hawa. Last time tulikuwa tukitibu yule njawa wa black, njawa wa white. Leo tunataka kutibu huyu njawa wa indigo. So sisi kama JumyTV tuna deal na a lot of things. Tuko upande wa siasa, lakini kwa siasa hatuegemei upande wote. Sisi tunakupea kama wewe ni mwenye unataka kiti ya president, tuna interview hata president, senator, governors and nini. So acha ni receive tu hata kwa kamera haina shida. Hello. Yeah. Ndio nataka nikuje, kuna tu njao nadunga hapa Mogotio alafu nikuje sai. Aya, nakuja. Okay, hapo ni Kibotani, I'm supposed kwenda kutoa testicles ya ndume fulani, oh, tutaenda after this. Nilikuwa nasema kwa siasa hatuegemei upande wote. Kama unataka kukuja kuuza sera zako, tunakupea platform, unakuja tunakupatia. Kama kuna huyu MCA ni aspiring MCA mwenye anataka kuvai kuwa MCA, tunamhoji hapa after this. So wewe pia kama unataka platform, tunaongea tu. Bora utujenge ya token na mambo inakuwa sawa. Wacha tu, karibuni muwatch maneno yake. Bye bye.
Asante sana. Kwa majina naitwa Simon Alois, mwanaharakati katika Rongai constituency, Soin Ward. Niko na nimefurahi sana kwa watu wa JumyTV kwa kunipa fursa hii ya kuja kujieleza na pia kwa kusema matatizo yetu ambayo ziko katika eneo letu hili la Soin Ward. Mada yetu ya kwanza, mada ambayo leo tunataka kuongelea ni mambo ya marginalized. Ni nini marginalized? Marginalized ni yale jamii ambayo yametengwa katika Soin Ward, Rongai constituency na Nakuru County. Sisi ni watu tumezaliwa hapa na wazazi wetu walikuja miaka za zamani. Wazazi wetu walikuja 1963, 1938 kule. Lakini sasa hawa watu walienda mpaka wakaisha, wakazeeka na wakazikwa hapa. Sisi ni new generation ambayo tulizaliwa huku, hatuna popote. Hapa ndipo tulipozaliwa, hatuna popote kwingine tunajua kando na hapa Soin Ward. Na kiini cha kuja kuongea juu ya mambo ya marginalized ni kwamba katika uongozi ambao since tuone uongozi katika Soin Ward hatujawahi kuona matunda yake. Sisi kama jamii iliyotengwa tuko wengi sana. We are around 10,000 people. Na pia sisi tunaweza hata kujiamulia pia nasa tusimamishe mtu wetu, na pia naye tunaweza amua tuchague mtu wetu pia aweze kukua kiongozi wetu katika Soin Ward. Jambo la kwanza ni kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika katika Soin Ward, mambo mengi. Jambo la kwanza ni mambo ya maendeleo. Kuna maendeleo ambayo yanafanyika katika hii Soin Ward na hatuhusishwi hata kidogo. Tukirudi upande ya elimu, mambo ya ukifika mambo ya bursary, kuna baadhi ya watu wetu katika out of 20 unaweza tukapata wawili peke yake ndio wanapewa pale hivyo. Na pia tena ukienda kwa maofisi labda unataka usaidizi, unakuta pia unazungushwa hapa na pale, pale na pale, hapa na pale, unaona, mpaka hata unachoka.
Na vijana wetu pia naye wenye wamekuwa wakisoma pande huu tena pia naye wakishafikisha form 4, vijana wetu hawapati kazi. Hata zile pesa zile za youth empowerment hawapati. Sasa nilikuwa naongea kuhusu mambo ya kuhusu kiongozi wetu Bwana Digol. Katika hii uongozi wako pia, safari hii na sisi pia utukumbuke. Utukumbuke. Manake tumekuwa tukipiga kura kila mara. Since saizi ni term ngapi tumekuwa na Irene, tumekuwa na wengine na wengine na wengine na wengine. Sasa tuko na mheshimiwa ambaye sasa yuko saizi anaitwa Digol. Digol, tunakupenda sana. Na ile kitu tunaomba ya kwamba utuhusishe katika mambo ya maendeleo. Sisi kama jamii ndogo. Tuko na vijana, tuko na wazee, na pia tuko na wamama ambao pia wangeweza kupata pia waweze kusaidiwa, waweze kujimudu nao pia kwa maendeleo. Jambo la tatu, katika county level and sub county, nikiwa mmoja wao, tumekuwa tukipita kwa maofisi zetu ili tuweze kusikiwa, lakini hakuna mtu ambaye. Lakini vizuri sana katika constitution ya Kenya inasema ya kwamba jamii ndogo lazima wawe na kiongozi wao ambao mwakilishi wao katika county level, katika sub county level and mpaka wards, ili waweze kusikika. Kwa pia hao ni Wakenya. Mimi nikichukua example mimi mwenyewe ya kwanza, mimi nilisoma katika shule ya Athinai Primary School na nimelelewa hapa na mpaka nimeoa na nikaendelea na masomo yangu, lakini sijawahi pata pia kazi. Ukijaribu kuongea na hata waheshimiwa hawataki kutusikiza, unasikia tu. Na sisi kazi yetu ni rahisi sana. Ukitupa sisi elimu na ukatupatia pia na vile tunaweza tukapata kazi. Juu hatuna shamba sisi huku, sisi ni wale watu waliozaliwa hapa. Ile kitu kilifanya tukuje hapa ni wazazi wetu waliwaleta Pandei na walikuwa wanafanya kazi ya makonge. Ambaye sasa hii shule tuko na shule ya Dhinai na shule ya Majani Mingi, shule ya Lomolo. Hizo shule zote hii jamii ndogo ndo zilikuwa zinajaa kule. Na ukirudi hata kwa hospitali hapa pia tena, zile kamati ambazo ziko pale hawajahusishwa hata mmoja. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwatetea. So hayo mambo ndo nilikuwa naomba mheshimiwa, popote ulipo, pamoja kutoka Digol, kutoka mpaka mheshimiwa bunge na mpaka Susan Kihika ambaye ndio governor wetu wa Nakuru County, waweze kutusikiza na pia naye wasikie malilio yetu sisi kama jamii iliyotengwa katika Soin Ward. Asanteni. Asante sana. Kwa majina naitwa Simon Alois, mwanaharakati katika Rongai Constituency, Soin Ward. Niko na nimefurahi sana kwa watu wa JumyTV kwa kunipa fursa hii ya kuja kujieleza na pia kwa kusema matatizo yetu ambayo ziko katika eneo letu hili la Soin Ward. Mada yetu ya kwanza, mada ambayo leo tunataka kuongelea ni mambo ya marginalized. Ni nini marginalized? Marginalized ni yale jamii ambayo yametengwa katika Soin Ward, Rongai Constituency na Nakuru County. Sisi ni watu tumezaliwa hapa na wazazi wetu walikuja miaka za zamani. Wazazi wetu walikuja 1963, 1938 kule. Lakini sasa hawa watu walienda mpaka wakaisha, wakazeeka na wakazikwa hapa. Sisi ni new generation ambaye tulizaliwa huku, hatuna popote. Hapa ndipo tulipozaliwa, hatuna popote kwingine tunajua kando na hapa Soin Ward. Na kiini cha kuja kuongea juu ya mambo ya marginalized ni kwamba katika uongozi ambao since tuone uongozi katika Soin Ward, Hatujawahi kuona matunda yake. Sisi kama jamii iliyotengwa tuko wengi sana. We are around 10,000 people. Na pia sisi tunaweza hata kujiamulia pia nasa tusimamishe mtu wetu, na pia naye tunaweza amua tuchague mtu wetu pia aweze kukua kiongozi wetu katika Soin Ward. Jambo la kwanza ni kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika katika Soin Ward, mambo mengi. Jambo la kwanza ni mambo ya maendeleo. Kuna maendeleo ambayo yanafanyika katika hii Soin Ward na hatuhusishwi hata kidogo. Tukirudi upande ya elimu, mambo ya ukifika mambo ya bursary, kuna baadhi ya watu wetu katika out of 20 unaweza tukapata wawili peke yake ndio wanapewa pale hivyo. Na pia tena ukienda kwa maofisi, labda unataka usaidizi, unakuta pia unazungushwa hapa na pale, pale na pale, hapa na pale, unaona, mpaka hata unachoka. Na vijana wetu pia naye wenye wamekuwa wakisoma pande huu tena pia naye wakishafikisha form 4, vijana wetu hawapati kazi. Hata zile pesa zile za youth empowerment hawapati. Sasa nilikuwa naongea kuhusu kiongozi wetu, Bwana Digol. Katika hii uongozi wako pia, safari hii na sisi pia utukumbuke. Utukumbuke. Manake tumekuwa tukipiga kura kila mara. Since saizi ni term ngapi tumekuwa na Irene, tumekuwa na wengine na wengine na wengine na wengine. Sasa tuko na mheshimiwa ambaye sasa yuko saizi anaitwa Digol. Digol, tunakupenda sana. Na ile kitu tunaomba ya kwamba utuhusishe katika mambo ya maendeleo. Sisi kama jamii ndogo tuko na vijana, tuko na wazee, na pia tuko na wamama ambao pia wangeweza kupata, pia waweze kusaidiwa, waweze kujimudu nao pia kwa maendeleo. Jambo la tatu, katika county level and sub county, nikiwa mmoja wao, tumekuwa tukipita kwa maofisi zetu ili tuweze kusikiwa, lakini hakuna mtu ambaye. Lakini vizuri sana katika constitution ya Kenya inasema ya kwamba jamii ndogo lazima wawe na kiongozi wao ambao mwakilishi wao katika county level, katika sub county level and mpaka wards, ili waweze kusikika. Kwa pia hao ni Wakenya. Mimi nikichukua example mimi mwenyewe ya kwanza, mimi nilisoma katika shule ya Athinai Primary School na nimelelewa hapa na mpaka nimeoa na nikaendelea na masomo yangu, lakini sijawahi pata pia kazi. Ukijaribu kuongea na hata waheshimiwa hawataki kutusikiza, unasikia tu. Na sisi kazi yetu ni rahisi sana. Ukitupa sisi elimu na ukatupatia pia na vile tunaweza tukapata kazi. Juu hatuna shamba sisi huku, sisi ni wale watu waliozaliwa hapa. Ile kitu kilifanya tukuje hapa ni wazazi wetu waliwaleta pande hii, na walikuwa wanafanya kazi ya makonge, ambayo sasa hii shule tuko na shule ya Athinai na shule ya Majani Mingi, shule ya Lomolo. Hizo shule zote hii jamii ndogo ndo zilikuwa zinajaa kule. Na ukirudi hata kwa hospitali hapa pia tena, zile kamati ambazo ziko pale hawajahusishwa hata mmoja. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwatetea. So hayo mambo ndo nilikuwa naomba mheshimiwa, popote ulipo, pamoja kutoka Digol, kutoka mpaka mheshimiwa bunge na mpaka Susan Kihika ambaye ndio governor wetu wa Nakuru County, waweze kutusikiza na pia naye wasikie malilio yetu sisi kama jamii iliyotengwa katika Soin Ward. Asanteni.